Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Eric Mkomoya, mimi ni meneja mahusiano wa kampuni ya simu ya Infinix. Tuna furaha sana. Cha kwanza kikubwa ambacho tumekifanya siku ya leo, tumetambulisha rasmi simu yetu mpya kali kabisa ya kijanja Infinix Note 12 VIP. Hii ni simu mpya kabisa tuliyotambulisha leo hapa Mlimani City, na simu hii inakuja na vitu vingi vizuri vikali kwa ajili ya Watanzania. Infinix ni sisi tunajulikana kwa mapinduzi ya kidigitali, na misheni yetu kubwa ni kuhakikisha vijana ama Watanzania wanaenda kuishi maisha ya kidigitali kutoka kwenye maisha ya manual ama analog, lakini tunahamia kwenye maisha ya smart life. Kwa Infinix tunakuja na simu tumeitambulisha rasmi Note 12 VIP kutoka Note 12 series. Utakumbuka zamani tulikuwa tuna Note 12, I mean tuna Note 11, lakini tumekuja na kubwa yake ambayo ni Note 12 VIP. Simu hii inakuja na nini basi? Inakuja na vitu vingi sana vizuri. Kubwa kabisa kwanza kamera yake. Kwa sasa hivi tunajua kwenye mitandao ya kijamii vijana ama Watanzania wengi wamekuwa na biashara nyingi ambazo wanazifanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa tulichokifanya sisi tumeongezea thamani kwenye simu zetu kwa kuleta simu ambayo ina kamera nzuri na kubwa, ina megapixel 108. Kwa hiyo Watanzania, wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa ambao wanapiga picha zao kupitia simu, wanazipost kwenye mitandao, simu hii ndio yenyewe. Inakuja na kitu tunakiita Sign Magic ambacho kinasaidia kupiga picha pamoja na video nzuri kabisa kwa mfumo wa kisinema ama kwa movie ama film. Kwa unavyochukua inakusaidia kuweka focus na kutoa nje ya focus pale unavyochukua video yako. Note 12 VIP. Inakuja pia ikiwa na teknoloji mpya ya charger ambayo tumeiwekea. Una charge simu hii ndani ya dakika 17, chini ya dakika 20. Simu yako ikiwa iko zero, ukiiweka hii Note 12 VIP kwenye charger, ndani ya dakika hizo inakuwa imejaa 100%. Dakika 17. Tumefanya majaribio mara nyingi kadri iwezekanavyo na tumeona linawezekana na tumeweka teknolojia hii hapa. Kwa hiyo wale ambao wanateseka mikoani ama wapi, unahangaika makazini kwenye biashara asubuhi mpaka jioni, hauna muda wa kubeba charge, Note 12 VIP ndio tumeileta kwa ajili ya kuokoa au kukupa kama solution. Ukiacha hiyo swala la charger, tuna kitu kingine kizuri kabisa tumekileta kwa Note 12 VIP. Simu hii inakuja na teknolojia nyingine nzuri kabisa ambayo ipo kwenye screen. Tuna kitu kinaitwa Super AMOLED, lakini pia ina refresh rate ya 122. Inaweza kawa ni neno la kitaalamu sana, lakini ni kitu ambacho kinasababisha simu hii unapokuwa unaitumia upo kwenye umechukua applications nyingi ziko hewani hapo. Una application labda 50. Simu hii inakusaidia, unaweza ukahama Instagram, unaenda Twitter, unahama, unaenda YouTube, unahama bila kustaki, bila kufanya kitu chochote, kutumia Note 12 VIP. Kioo chake ni cha AMOLED. Lakini pia kitu kingine kizuri kizuri sana kuhusiana na Note 12 VIP, leo tumetambulisha rasmi brand ambassador mpya. Brand ambassador huyu anakuja kutusaidia sisi kama Infinix kwenye soko la Tanzania, kuwasogezea zaidi wa Tanzania na kuwaelezea Watanzania simu zetu kwa lugha yao. Kwa hiyo tunajua Zuchu ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania kwenye eneo la muziki, na sisi tumeamua kufanya naye kazi kwa sababu sisi pia ni brand ambayo inakuwa. Tumekuja tu kwa Tanzania, Infinix imekuja tangia 2017. Utaona ni muda mfupi tu, lakini mpaka sasa hizi tunafanya vizuri na tunafurahia kushirikiana na talent mbalimbali, vipaji mbalimbali ambavyo vinapatikana Tanzania. Hatufanyi kazi tu na Zuchu, tunafanya na watu wengine wengi, lakini Zuchu tumemtambulisha rasmi kama yeye ndio atakuwa balozi wetu kuwa brand yetu. Simu zetu zote atazielezea vizuri. Tumeona ukumbini wakati tunamtangaza ameelezea kwa ufasaha kabisa Note 12 VIP, lakini pia atakuwa anafanya vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia brand yetu, lakini pia vinasogeza zile huduma za Infinix kwa wanajamii, hasa kwa vijana wa Kitanzania. Kwa niwakaribishe tu watumiaji wa Infinix watumie Note 12 VIP. Haijaja peke yake, kuna Note 12 nyingine ipo tunaita Note 12 Curve ambaye ni kama mdogo wake na Note 12 VIP, na tuna Note 12 Pro pia. Kwa hizi simu zote zipo zinapatikana kuanzia kesho sokoni, ama tuseme kuanzia sasa hivi. Hata ukienda dukani kama upo karibu na sehemu ambako wanauza smartphone ukinunua ipo. Na kikubwa zaidi kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 11 ukinunua simu hizi, kwanza utapata zawadi, lakini pili utapata nafasi ya kukutana na huyu balozi wetu mpya ambaye ni Zuchu Mlimani City Jumamosi ijayo. Na wakaribisha tena ndugu waandishi wa habari.
Pamoja na watumiaji wote, hasa wale ambao watakuwa wamenunua simu zetu za Infinix. Ukifika pale kama umenunua Note 12 VIP, ni nafasi ya wewe kupata nafasi ya kuongea na balozi wetu, kupiga picha, kupata autograph na zawadi nyingine kemkem kutoka Infinix. Kikubwa leo sitaki kuongea sana, ni kuwapa tu toleo letu jipya Infinix Note 12 VIP. Karibuni Infinix, maduka yote nchi nzima. Ina ofa ya Tigo ya GB 96 mwaka mzima, ukinunua unapata, una enjoy.
Sisi kwanza ni official partner wa Infinix kwenye uzinduzi wa hii simu mpya ya Note 12 VIP. Na sisi kama Tigo Tanzania tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wote, sio wateja wetu pekee yake, Watanzania wote wanaweza kuingia kwenye ulimwengu wa internet na wanaweza kutumia internet katika shughuli zao za kila siku. Internet kwa muda mrefu imekuwa ni kama bidhaa ambayo inaendana na lifestyle. Watu wanasema ukiwa unataka kwenda na trend, ukiwa unataka internet mara nyingi imekuwa ikihusishwa na lifestyle. Lakini sasa hivi sisi kama Tigo Tanzania tunatoka kwenye kuhusisha internet na lifestyle peke yake, tuna extend zaidi kutoka kwenye lifestyle kwenda kwenye essential, maana kwenye ulazima, ni bidhaa ya ulazima. Sasa hivi tumeona kuna bidhaa nyingi na tumeona pia makampuni mengi ambayo yanatoa huduma, hata zile huduma ambazo ni za kawaida, zile huduma za basic zinatolewa kwenye mtandao. Tumeona sasa hivi hata mabenki yanafunga matawi, yanaingia kwenye digital banking. Manake tukiangalia future, tukiangalia maisha ya huko mbele, ni kila kitu kitakuwa kwenye mtandao. Sio tu kwamba zile shughuli ndogo ndogo za kiuchumi kama kuagiza vitu online au kuweza kuuza vitu online, lakini pia pamoja na kufanya vitu online. Kwa sasa hivi watu wanaishi kwenye mtandao, hawaishi na mtandao, wanaishi kwenye mtandao. Kwa hiyo ili uweze kuishi kwenye mtandao, ili uweze kuendelea kuwa pati ya ulimwengu na uweze kufanya vitu kama wanavyofanya binadamu wengine, ili uweze kuwa sawa au uweze kuwa relevant, lazima uweze kutumia bidhaa ambazo zinahusiana na huduma ambazo zinaendana pamoja na kasi ya mtandao na mabadiliko ya dunia na mabadiliko ya nchi. Tumeona katika maendeleo katika yale malengo ya SDGs, innovation, tunazungumzia masuala ya mitandao, tunazungumzia masuala ya maendeleo ya kiuchumi, lakini pia pamoja na TEHAMA. Sisi ni advocates. Sisi kama watu wa mitandao, tunachokifanya tunatengeneza njia kwa ajili ya kuwezesha haya maendeleo ya matumizi ya mtandao kuwezekanika. Ndio maana tuliwaletea kwanza huduma ya internet kupitia 2G, 2.5G, tukawaletea 3G, tukawa kwanza pia kuwaletea 4G na bado tunaendelea ku advance. Tumeweza kuwa na mtandao ambao unaweza kutoa internet ya kasi nchi nzima, kila sehemu ukienda unaweza kutumia. Kwa hiyo tukipata bidhaa kama hizi na tunapokuwa tuna partner na wabia wetu kama Infinix, mwishoni mwa siku sisi ndo ambao tunaweza kuwa kwanza kabisa ni mabalozi, lakini pili kabisa tunaweza kuwa ni wawezeshaji, na mwishoni mwa siku tunaweza kuunganisha bidhaa, tunaweza kuunganisha maisha, tunaweza kuunganisha kila moja kwenye huduma ya mtandao. Na tunakuwa tuna furaha zaidi pale ambapo tunakuwa tunauza bidhaa ambayo ni bora zaidi. Umeona wenyewe specifications jinsi zilivyo, lakini hatuishi tu kwenye specifications, tunaenda zaidi kwenye uhalisia, tunaenda zaidi kwenye experience.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.